Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali. Asante sana mpendwa mtazamaji wa Chamsa TV kwa kuendelea kuangaza matangazo haya bora kabisa kwa uzuri kabisa, ukiendelea kuyapata hivyo yakikujia hapo mubashara kutoka moja kwa moja hapa maeneo ya Tegeta Salasala, kanisa la KLPT Mlima wa Sayuni kwa mchungaji Obadia Rusumo. Pichani hao ni vijana wakijiandaandaa nje ya kanisa kupeleka zawadi ambayo wamekuwa wakiandaa kwa muda mrefu kabla ya sikukuu yao ya siku ya leo ambayo ni siku ya kipekee sana. Hii tarehe 31 haitakuja kusahaulika kwao. Kumbuka ni tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2025, siku ya kipekee zaidi ambayo imeleta historia mpya kwa vijana wa kanisa hili lililopo maeneo ya Salasala Tegeta huku jijini Dar es Salaam, wakiingia na zawadi yao kwenda kuitoa mbele ya kanisa zima kwa ajili ya kuweza sadaka hiyo ama zawadi hiyo kusaidia kanisa zima. Sasa hebu fuatilia mpaka mwisho tuweze kujua kwamba hiki ni nini ambacho wamebeba kwenye boksi. Ukiendelea hivyo kuona hiyo ni foleni wakicheza kwa furaha sana, kuashiria kwamba furaha zilizojaa ndani ya mioyo yao kwa zawadi iliyopo katika boksi hiyo walioiandaa. Mimi na wewe hatujui ni nini hicho ambacho wamekiandaa kwenda kutoa kama zawadi. Lakini kumbuka sadaka hiyo ni kwa ajili ya faida ya kanisa zima. Sasa sijui ni nini hicho. Kitendawili hicho. Kitendawili tega.
Haleluya. Wanataka kwenda kushuhudia, si vibaya kusogea. Sisi kama vijana tunakwenda kufungua zawadi yetu. Baba mchungaji, hii ni zawadi kutoka kwa vijana inafunguliwa sasa. Tunaomba uipokee kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Vijana tumeamua kusa kwa ajili ya kanisa. Haleluya.
Haya, siri, unajua kitu kikiwa kimefungwa fungwa ama kimefichwa hivi kwenye kitu fulani ama kwenye kifungashio huwezi ukajua ni nini. Haya, hebu tuendelee kuangazia kwa kina zaidi matangazo haya, kufuatilia tuone kitu gani hiki ambacho wameliletea kanisa kama zawadi ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya kuifikia siku ya leo 31 mwezi wa 8 mwaka 2025.
Viongozi wenzangu, nimekabidhi zawadi hii kwa mchungaji wetu. Tumeamua kununua mixer kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Nataka upende kushuhudia mixer mpya kabisa imefunguliwa hapa. Tumenunua juzi, bado chombo kizuri kabisa. Haleluya. Amen. Karibu baba, uweze kupokea kidogo tulicholeta kwa watoto wako.
Apita. Kuja aone.
Amazing. Amazing. Inatisha. Unajua inatisha? Sema inatisha. Inatisha. Kwa kweli vijana wenye maono ni mtaji wa Kristo. Mtaji wa Bwana vijana. Jamani, maisha yetu mshakufa pale. Lakini mimi sikutegemea kama mtawaza kitu kama hichi. Mmenishangaza. Vijana mmeshangaza. Kwa kweli nilikuwa naangalia, yani unajua mashikoro mageni eh? Mashikoro mageni. Yaani hata siku nilikuwa sielewi. Unajua nashangaa kitu cha kipya kizuri. Yaani hao cha kisasa. Hii mixer au kitu gani? Mixer tu. Au ile digital. Ni power au power. Bwana power mixer hiyo. Sio mchezo. Sema Yesu ni Bwana. Sema Yesu ni Bwana. Nataka kukimbia nisaidie kukimbia Yesu na haki jamani. Yaani haitoshi. Sio hata amen. Abi. Amen Bwana. Amen. Amen. Kwa kweli ni amazing. Unajua amazing eh? Yaani sitegemea kitu kama hichi. Maono makubwa sana. Watu wenye maono vitu vikubwa sana. Watu wenye mbali mambo makubwa kama haya. Sio mchezo. Yaani kwa kweli vijana wangu mlima Sayuni nimetisha wakati shetani anaruka kimbia na kwamba. Amekimbia nakwambia. Kwa kweli nafikiri sasa kijana wangu Juli ametulia. Yaani amekaa sehemu yake. Ametulia. Juli, mambo vipi? Safi eh? Safi. Kwa kweli mimi nilichotaka tu ni kuwabariki tu kwa kweli. Mungu abariki na kuinua, Mungu atajibishe mlikotoa. Bwana abariki nyumba zenu, Bwana abariki kazi zenu, mikono yenu ibarikiwe, damu yenu ibarikiwe. Ambao hawajaolewa waolewe, ambao hawajaoa waoe, wasio na kazi wafanye kazi, muwe na nguvu ya maono makubwa, mfanye kazi, mjenge nyumba Salasala na Mbezi Beach, magorofa mjenge. Bwana akufanikishe kuwa na nguvu, watoto wa kiume na kike wazuri, wenye akili sana kama ninyi wenyewe mlivyo na akili njema. Na bariki kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Wakati ukiendelea kufuatilia matangazo haya, endelea kushare link hiyo kwa ndugu jamaa na marafiki. Pia bofya neno subscribe ambalo linatokea hapo na alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata matangazo pamoja na taarifa mbalimbali zinazotokea nje na ndani ya taifa letu la Tanzania. Haya, tukiendelea kuangazia hapo, tayari wakiwa wamewasili, wameshafika mbele hapo wakiwa wanacheza kwa shamla shamla. Haya, hebu nikuache takribani dakika 1, 2 hadi 3 uweze kusikiliza kibao cha muziki hicho wakikicheza wakiwa na shangwe na furaha na nderemo kwa zawadi hiyo walioishika. Hebu tufuatilie sote kwa pamoja hapo.
Hicho mbele yenu, tunaomba mkipokee. Amen.
Mtu mmoja sema amina. Sema amina kubwa tena kweli. Vijana oye! Vijana Group oye! Amina. Nisikize kwa makini. Ukiwa unataka maendeleo na unaangalia ulicho nacho, cha pili unaangalia vipaumbele. Na mahitaji 10 kwa mfano, unahitaji kuangalia jambo la kwanza, ya jambo la pili, jambo la pili, ya jambo la tatu mpaka la 10. Mixer yetu ilikuwa inakufa juzi, imetulamba 300,000 juzi. Kwa hiyo vijana wetu wameangalia mbali, wakasema kwa hiyo tuendelee kwa namba 300,000 500,000, bora tupate mpya ili pesa zitulie. Umeona? Pesa itulie. Sawa eh? Haya ni maono, vipaumbele. Sawa jamani? Hayo nini? Vipaumbele. Halafu naangalia hii mixer ishakuwa hivi, ishakuwa mpya. Pesa yetu itakaa kwenye akaunti. Ishakaa kwenye akaunti, maendeleo yanaanza kuonekana. Sawa, pesa inaonekana. Hapo kwa pesa kwa Yesu. Haya ni maono. Haya ni maono. Nikileta pesa hapa ni kalamu nikatafuna, kesho imekwisha. Lakini ukileta hiki kitu, hii ni pesa kudumu, yaani huu ni mtaji. Hiyo pesa ni mtaji. Tutakuja kwa Yesu. Pesa kwa watu wa Mungu wanahitaji maono, vipaumbele. Bila vipaumbele hufanyi kazi, huwezi kuendelea. Kwa sababu tukishatoka pale tunaenda kwenye speaker. Hizi speaker zetu hizi ni inchi 12, tunahitaji inchi 15. Hii kidogo unasikia sikia bado ni sababu speaker zetu inchi 12 ni ndogo kuliko hii. Hii ni kubwa sana. Huu ni mtaji wa maana. Nataka tunadai inchi 15. Kwa hiyo tushapata moja 15 pale midi au furu, nyingine pale midi au furu, tayari kazi yetu imependeza. Sawa jamani? Kwa hiyo ni mwelekeo kwenda kwenye matamasha ya maana. Hii message ni chanzo cha matamasha ya maana. Hapa Mungu kuna kwa Yesu Bwana. Ndio. Ndio. Kwa hiyo mimi napongeza sana vijana, uongozi wenu wote, mna maono makubwa sana kwenda mbele. Haya ndio maono ya kanisa la sasa. Mungu anafanya kazi kwa wakati. Watu wa Mungu, wakati wa sasa unaona jinsi ambavyo vijana na vyombo. Bila vyombo vijana hawezi hapo kanisani. Hawapo. Kwa hiyo ukiona vyombo vijana wanajaa sababu ya washirika. Sasa hivi duniani huwezi kukuta watu wengi wenye miaka 70. Wachache sana. Hata hapa kanisani angalia. Wenye miaka 70 wangapi? Miaka 50 kushuka chini, 60 kushuka chini. Wengi ni vijana tu, hao ni vijana tu. Kwa vijana nataka muziki mzuri. Sawa? Hao ndio washirika wa makanisa leo. Sema mimi, hao ndio washirika wetu. Kwa bila muziki hamna washirika. Hamna kazi. Hii ndio kazi yenyewe. Mungu abariki sana. Watu wa Mungu, mimi kwanza nashukuru sana uongozi. Kwanza nafurahi sana kumwona Christopher hapa. Hii ni Mbezi. Hii ni Mbezi. Pia nafurahi sana kuona hapa binti yangu kale. Ni Mbezi yote hii. Ni Mbezi. Sawa eh? Yaani wako kule kila chapa kazi kama kawaida. Hii ndio kazi ya Bwana. Kwa kweli watu wa Mungu, Mungu awabariki sana. Mimi kwa sababu tuna wachungaji wengi hapa, naomba nishie hapa. Nimefurahi sana kupita kwa nilikuwa na shida hata kuongea vizuri. Lakini hii ndio furaha yangu. Huyu ndio baadaye mwenyewe. Furaha yako ndio inakuwa hivi. Sababu pamoja na sababu mpige kwa Yesu makofi. Lakini kabla sijawapa wachungaji, naomba nipe kwa kamili, au sio? Ndio.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki sana vijana kwa jambo kubwa ambalo wamelifanya. Wakati mnaileta hapa, niliuliza swali kwanza, hivi hii itakuwa kile ambacho Pastor Moshi na Pastor Hosea Anakuja anachukua na pikipiki asubuhi, anairudisha dakika hiyo hiyo. Haitakuwa tena ile tatizo, halitakuwepo tena. Mara nyingine unamsikia pastor anaongea kwenye simu kwamba fundi ameongea vibaya, fundi amefanya hivi. Siku nyingine nikamwona Pastor Hosea akaichukua akatoa nje karudisha ndani, ananiambia mbona jaribu kubwa hivi vyombo? Ndio nikauliza, kwa hiyo hili tatizo halitakuwepo tena? Wakaniambia halitakuwepo tena. Kwa kweli vijana mmefanya jambo la maana, jambo la msingi. Mungu awabariki, Mungu awainue mlipotoa, Mungu awazidishie maradufu. Tunamshukuru Mungu sana, tunamwinua Mungu, tunajivunia kwa ajili ya vijana wenye maono kama haya, vijana ambao wanafikiri mbele, vijana ambao wanaona. Kwa kweli tuna kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili ya hili, maana ilikuwa kama ni fedheha kwetu, ilikuwa kama yani, unaona kila saa wanaongelea habari ya hivyo tu, mchungaji anabeba asubuhi na pikipiki anarudisha kwa hiyo hiyo, mara haijatengenezeka, yani hivyo. Kwa kweli Mungu ametuona jamani. Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Niwapongeze sana vijana. Ni jambo si jepesi. Bwana Yesu asifiwe. Nikianza kuhesabu idadi yenu alafu nikaangalia gharama ya chombo hii, naona ni chombo cha kununua watu 100. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu 100 ndio wanatakiwa tuchangishane ndio chombo kile kifike huko. Lakini ninapoangalia hata 40 sidhani kama umefika. Lakini chombo kile kimefika ndani ya kanisa. Tumchapie Yesu makofi. Tumshangilie Mungu kwa sababu mmeona maono namna kanisa linavyotakiwa kuwa. Mimi nawafananisha ni mama ndani ya nyumba. Yaani sawasawa na mama aliyoko anayejua nyumba yake na kasoro yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba mmeona nyumba hii kuna kasoro kwa maeneo. Yamkini sisi wa baba tunaondoka tunarudi hatujui, lakini we mama umechunguza ukaona hapa panatakiwa kuwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine tunapoingia ndani ya nyumba zetu tunakuta hata sofa zimebadilishwa, zimekaa kwa namna mama alivyoona zitakiwa ziwepo. Ndivyo vijana mlivyofanya leo kwa ajili ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Binafsi naiona kuna hatia ndani ya moyo wangu. Kuna kitu kinanisuta ndani ya nafsi yangu kwamba hivi unavyotumika si sawa. Inatakiwa uongeze viwango vya namna hii. Kama vijana walivyoongeza leo kiwango kwa ajili ya jambo hili, tunamtukuza Mungu kwa ajili ya vijana. Binafsi sina namna, nimefurahi kumuona katibu wangu Karimu, nimefurahi kuona hata juzi tulikuwa na mtumishi Debora pale. Nimeona mambo mengi yamezidi kurudi ndani ya kanisa. Ndio kanisa ambalo Mungu anataka awe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimefurahi kumuona mtumishi wa Mungu kutoka Kunduchi, ni kijana lakini neno lililotoka kama la mtu ambaye alizaliwa na neno ambalo waandishi Mungu aliandika kitabu. Atukuzwe Mungu kwa ajili ya vijana. Sina namna nyingine zaidi, tuwaombee vijana muwe na mafanikio mazuri zaidi sana, mumshike Mungu. Mungu abarikiwe kwa ajili ya neno ambalo Mungu amefanya leo.
Vijana hoi hai! Kiukweli vijana mko hai. Mimi sio niongee Kichaga. Kichaga wanasema ngashtuka. I am so excited. Pastor kanisaidia kumalizia. Jamani, ninayo furaha sana kwa ajili ya vijana. Yaani ninatamani kama hii siku ya vijana ingekuwa ni endelevu, tuendelee kuwa hivi. Kwa nini? Kwa sababu wanayoyafanya vijana tunayoyaona wameyafanya, tunaona wamekuwa chachu, wametuamsha hata sisi kuona kumbe inawezekana. Nichukue nafasi hii kwa ajili ya kuwapongeza kwa ajili ya misa. Ni ukweli tulikuwa tunaumiza vichwa. Mimi nafikiri mmeniondolea stress. Yaani umri wa kuzimika. Kwa nini? Kwa sababu tulikuwa tuna stress kwamba itazimika leo, itazimika kesho, itazimika leo, kukicha ikiwaka tunasema asante Yesu.
Lakini Mungu awabariki. Na pia bila kupoteza wakati, niwashukuru pia kwa ajili ya hiki ambacho mmetushika mkono, mkasema wachungaji tunawashika mkono. Jamani, mkono unaotoa ndio mkono unaobarikiwa. Naomba nitamke baraka mbele ya Mungu, mbele ya madhabahu hii, kwamba Baba yetu uliyejaa neema na rehema, nalitukuza na kulibariki jina lako Mfalme. Wewe ni Mungu unayesikia maombi ya watoto wako wa kike na wa kiume, wamesimama mbele yako wakati huu. Tazama Bwana, mambo waliyofanya ndani ya nyumba yako, mambo waliyofanya juu ya watumishi wako, inakusihi Bwana, neema yako iwaguse sasa. Baraka zako za mkono wa kulia na mkono wa kushoto, Mungu wa mbingu na nchi, ukawapiganie, ukawatetee pale walipokwama, wakaone mkono wako ukiwakwamua. Nalitukuza jina lako Jehova. Pokea heshima na utukufu kwa ajili ya afya zao. Asante kwa ajili ya furaha za mioyo yao. Asante kwa ajili ya afya za miili yao. Endelea kuwatunza, endelea kuwainua na kuwabariki. Utukufu na heshima inarudisha mbele ya kiti chako cha enzi katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba na kuamini. Amen. Mbarikiwe.
Haleluya. Vijana naomba tusiondoke, wachache waweze kuleta zawadi kwa ajili ya wazee. Na muda huu nitawainua wazee wetu wa kanisa kwa haraka haraka waje hapa mbele. Vijana wameandaa kitu kidogo kwa ajili ya wazee wetu wa kanisa. Wazee wetu wa kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Namuona mwenzetu ameshakabidhi kwa mzee wetu. Kwa hiyo na mimi mzee utaweza kuwagawia na wazee wengine bahasha moja moja. Ndipo tuweze kuendelea. Hii ni familia moja tumeweka kwenye sehemu moja, na hapa familia moja tumeweka sehemu moja, na hapa pia ni familia moja tumeweka sehemu moja. Hawa ni wazee wetu wa kanisa. Tumeona tuwezi kuwaacha hivi hivi hivi, tumeona tuwape hicho kidogo. Tunaomba mkipokee kutoka kwenye watoto wenu. Mungu awabariki. Yes. Amina. Nitawapa maiki kama kuna neno unaweza kusema. Karibuni. Na zawadi zetu ambaye amegawa bahasha, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Siku zote nasema na niliwahi kusema kwa siku za nyuma, hawa vijana hawa wana hekima ya pekee yake. Narudia tena, hawa vijana wana hekima ya pekee yake. Vijana, mimi nawaombea mfanikiwe, muinuliwe, ambao hawajaoa waoe, ambao hawajaolewa waolewe, na mpate kazi nzuri. Wale ambao hamjapata kazi, wale mnaosoma mpate digrii ya kwanza, ya pili, ya tatu na kuendelea. Kwa kweli nisipoteze muda, nimejaa shukrani na maombi. Tena niseme, nimwambie Mungu na mzigo wa kuombea vijana ili wasonge mbele. Mbarikiwe sana vijana. Tendo mlilofanya mkaona kwamba kumbe kanisa hawatumiki wachungaji peke yao, kumbe na wazee wanatumika. Mbarikiwe sana, mbarikiwe sana. Naomba kama nilivyoanza nipeleke huko bye.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa kweli siku ya leo nimepata msisimko ambao katika maisha yangu sijawahi kuona. Naweza kusema ni mara ya kwanza. Mimi ningependa niwashukuru tena, niwashukuru kwa dhati kwa kitendo ambacho mmefanya vijana. Si hali ya kawaida. Na Biblia inasema wale wote waliohusika, naomba Mungu awabariki na awainue na akakutane na uhitaji wao wa aina yoyote katika maisha yao, kwamba naomba Mungu aweze kuwainua na awapatie ushindi na akawainue kiroho vile vile, hata katika maisha yao wasimame kimungu zaidi kuliko kibinadamu. Mungu awafanikishe katika kila jambo. Ninaomba haya machache kwa jina la Yesu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mkimpa mpaka kesho kutwa atawaombea mpaka mtaona kwamba mnachanganyikiwa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vijana hoi hai. Vijana hoi hai. Si mliona vijana wazee walibaki wamekaa, sisi vijana tulikopo tunacheza. Bwana asifiwe sana. Mimi binafsi kwa kweli na mimi nawashukuru sana mahali mlipotoa, Mungu awabariki. Na pia nimefurahi sana kuona umoja wenu kama nyenyere, sijui niseme au kama mchwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walikuwa hawapo lakini wako makazini, ila mmesababisha waweze kuwepo. Ni namna gani ambavyo mlivyo na upendo? Huu ni upendo wa agape, yani big up kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yani big up kubwa sana, so ya unafiki hii inatoka ndani. Mungu awabariki sana. Mungu awape waume, Mungu awape wake, Mungu awainue kwenye kazi mliopo, mpate kibali kwa kile mlichofanya kwa moyo, na Mungu awainue sana. Asante. Amen.
Haleluya! Kwani hapa kuna wazee hapo nyuma? Kule nyuma kabisa kuna wazee? Sijaona wazee mimi kwa kweli, sijaona, kwa sababu mbinguni hakuna mzee wala kijana. Kwa nataka nisikie vibe la kutosha. Haleluya! Vibe la leo nataka liendelee kila siku, sio tunakuwa na vibe wakati wa mashamshamu kwenye sherehe peke yake. Natamani ili vibe liendelee kila siku, ila kwa kweli kabisa Mimi kipekee niseme kwanza namshukuru Mungu aliye hai kwa ajili yenu. Pia niwashukuru viongozi wote wa vijana kwa maono makubwa ambayo mmefanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli nimeshindwa kushangaa na Haleluya. Bwana Yesu. Amen. Nimeona nafaa pia kwa kushare. Kwa kuna mambo makubwa na mimi pia Bwana alinionyesha tutakuja kushare. Ishaanza kushare na mchungaji Komba pale anafahamu. Naamini tunaweza kulibeba pamoja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, vijana wetu kuna wengi hawajatoa mchango wa ujenzi, lakini kila nikiwaendea walikuwa nasema na jambo lao kwanza. Ngoja wamalize kwanza ile jambo, alafu ndio tutaendelea. Kwa hiyo tuwasamehe katika hilo. Lakini pia cha kwanza tuwapige makofi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Chamsa TV, tafadhali bofya neno subscribe na gonga alama ya kengele ili kupata habari na matukio mbalimbali yanayotokea kila juma. Chamsa TV, daima tunakujali.